Yesu, Yesu, Yesu. Jina lake mtamwita Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Jina lake mtamwita Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Baada yako Maria akabeba mimba. Baada yako Maria akabeba mimba kama alivyoambiwa na malaika, kama alivyoambiwa na malaika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tisa akazaa mwana, tisa akazaa mwana. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tisa akazaa mwana, tisa akazaa mwana. Jina lake Yesu, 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 Yesu. Jina lake Yesu, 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 Yesu. Jina lake Yesu, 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 Yesu. Mamajusi wa mashariki waliongozwa na ile nyota kwenda kumwona Yesu, kwenda kumwona Yesu. Walibeba na zawadi, manemane na uvumba. Andaa moyo wako azaliwe Yesu moyoni. Fungua moyo wako azaliwe Yesu moyoni. Andaa moyo wako azaliwe Yesu moyoni. Fungua moyo wako azaliwe Yesu moyoni. Akizaliwa kwako utakuwa salama. Akizaliwa kwako utakuwa salama. Utakuwa salama.
Oh, umebeba zawadi gani? Umebeba zawadi gani? Umebeba zawadi gani? Umebeba zawadi gani? Kumpa Yesu amezaliwa. Umebeba zawadi gani? Kumpa Yesu amezaliwa. Umebeba zawadi gani? Umebeba zawadi gani mama? Umebeba zawadi gani? Kumpa Yesu amezaliwa. Umebeba zawadi gani? Umebeba zawadi gani wewe baba? Umebeba zawadi gani? Oh, kumpa Yesu amezaliwa. Kumpa Yesu amezaliwa. Oh, zawadi yako. Umebeba nini mama? Zawadi yako nzuri. Oh, yako. Yesu amezaliwa leo. Wewe mama, baba, ya kumpa Yesu amezaliwa. Ya kumpa Yesu. Oh, umebeba nini? Zawadi yako. Umebeba nini mama?
Yesu amezaliwa ya kumpa Yesu
Zawadi, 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 pokea Yesu. Zawadi, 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 pokea Yesu. Zawadi ya moyo wangu, zawadi, pokea Yesu. Zawadi ya sifa zangu, zawadi, pokea Yesu. Zawadi.
Hii ndiyo zawadi yangu ye, nitaishi na wewe, nitakaa na wewe Yesu milele yote. Hii ndiyo zawadi yangu ye, nitaishi na wewe, nitakaa na wewe Yesu milele yote.
Nitakutegemea wewe Bwana, nitakutegemea wewe Bwana, nitakutegemea wewe Bwana, nitakutegemea wewe Bwana siku zote.
Hii ndiyo zawadi yangu ye, nitaishi na wewe, nitakaa na wewe Yesu milele yote. Hii ndiyo zawadi yangu ye, nitaishi na wewe, nitakaa na wewe Yesu milele yote.
Tuongeze makofi kwa washangilia wa kwaya. Basi Wakristo tusimame tuweze kuabudu, alafu tupate na wasaa wa kumwomba Mungu, kila mmoja kwa namna atakavyoona inapendeza kumwomba Mungu hapo hapo ulipo, baada ya huu wimbo wa kuabudu.
Siku zote Bwana. Napenda nikae nawe Bwana. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako
Mungu Baba yetu, Baba wa mbinguni, tunaisogelea madhabahu hii kwa unyenyekevu mkubwa na kwa hofu kubwa, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umenenwa katika vitabu vya nabii kwamba hakuna mtu yeyote awezaye kukuona Mungu na akaishi. Kwa jinsi hii wewe ni mtakatifu sana. Kwa jinsi hii wewe ni Mungu wa pekee usiyekuwa na mfano. Tunaisogelea madhabahu hii kwa hofu kubwa na tukajua kwamba wewe uko hapa, ingawa hatukuoni kwa macho, lakini katika ulimwengu wa roho uko pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni kutuamsha kila mmoja sehemu alikotoka kwa ajili ya kuja mahali hapa kama watoto wako ambao tunaamini katika ibada hii unatufunika kwa bawa lako kama kuku anavyofunika vifaranga vyake. Na sisi tunajisikia kwa ujasiri mkubwa kwamba hatuko peke yetu, uko pamoja nasi. Litukuzwe jina lako Bwana Baba wa mbinguni katika Yesu Kristo, ambaye hata siku moja wala hata dakika moja hujatuacha. Mkono wako Bwana uko pamoja nasi. Asante Mungu kwamba unatulinda, unatupigania bila hata sisi kujua, unatusaidia, unatembea nasi Bwana, hata mahali penye hatari wewe Bwana unatutangulia na unatuvusha. Tunalitukuza jina lako Bwana asubuhi hii Bwana, mahali hapa ambapo umesimika kanisa lako tuweze kukutana na kusemezana, lakini zaidi kulitia jina lako. Tunakualika Mungu, uwepo wako mahali hapa usipungue, kwa maana kuwepo kwako sisi ni baraka kwetu, kuwepo kwako sisi tunaponywa, kuwepo kwako sisi tunabarikiwa, kuwepo kwako sisi unatuangazia njia, unatuangazia nuru, tunaweza tukapita kwenye njia. Asante Kristo, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa Israeli. Hebu tufunike Bwana kwa damu yako ya thamani, mfunike kila mmoja, mfunike baba yule, mfunike mama yule, mfunike mtoto yule, awepo katika uweponi mwako. Roho wako Mtakatifu atamalaki mahali hapa, ili tunapomaliza ibada hii tuondoke na nguvu ya uvuvio wako. Katika jina la Yesu Kristo tunakukabidhi mkononi mwako kwa kila jambo ambalo Mungu analikusudia lifanyike mahali hapa. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, tunaamini umetusikia na utaendelea kwa pamoja nasi katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Wapendwa, vitabu vyetu 378 kwa hili na toleo la awali lenye kitabu kikubwa kidogo kile ni 508. 378 kwa 508. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa si kama watu wasio na matumaini. Tunalo tumaini tukiwa mbele za Mungu kwamba hata lile tunaliomba Mungu anasikia. Tunaalikwa ili tuweze Ngama dhambi zetu kwa yale mambo mengi ambayo hakuna mmoja anaweza kujua isipokuwa Mungu anajua. Tuombe kwake Mungu na ibada hii, lakini kipekee tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mwaka huu. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe Yesu, Yesu, Yesu Bwana unisikie unapozuru wengine Bwana usinipite. Tutatumia ungamo lililokoleza katika kurasa hizi nilizozitaja kwenye kitabu 378 na 508. Tutatumia ungamo lile lililokolezwa mahali hapo, tukisema: Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, uliye mvumilivu na mwingi wa fadhili, kwa neema yako kuu watoa msamaha kwa matendo ya waovu wa kosa na dhambi. Tumetenda dhambi na kutufaa kabisa, lakini twaomba usiyakumbuke maovu yetu, usikawie kutuhurumia, maana tumekuwa wenye taabu na unyonge mwingi sana. Utusaidie, e Mungu Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina lako. Utuokoe, utupe msamaha wa dhambi zetu zote, na utupe neema ya Roho Mtakatifu wako, ili tuachane na dhambi maishani mwetu na tuweze kupokea toka kwako uzima wa milele kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wapendwa, Mungu Mwenyezi na mwenye rehema ametuhurumia pale alipomtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihu tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipa bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Naomba tukae, nialike mtu wa kwanza atakayetusomea somo la kwanza apite hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza linatoka katika kitabu cha Isaya 30. Nitasoma mstari wa 8 mpaka wa 17. Isaya 30 mstari wa 8 tutafika 17. Ninawatangulia kusoma. Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira Yatakayokuja kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni, mtoke katika mapito. Mkomesheni Mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hayo Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu walinidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjikavyo, akikivunja vunja asiache kukivunja hata hakipatikani katika vipande vyake kigae kitoshacho kutwa moto jikoni au kuteka maji kisimani. Kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Bali nyinyi mlisema, la maana tutakimbia juu ya farasi. Basi ni kweli mtakimbia, tena sisi tutakimbia juu ya wanyama waendao upesi. Basi wale watakao wafuatia watakuwa wepesi. 17. 1,000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja, kwa kukemewa na watano mtakimbia hata mtakapoachwa kama mlingoti juu ya kilele cha mlima na kama bendera juu ya kilima.
Tunapojiandaa kusoma somo la pili, Wimbe 281, kwa nini wataka kungoja, beti mbili, alafu tutamwomba yule wa somo la pili atasimama atatusomea. Kwa nini wataka kungoja? Ondoka upesi ndugu, Mwokozi apenda kukupa pumziko na raha yake. Mbona, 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 mbona hutaki kumjia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Ni faida gani kungoja? Maisha yapita hima. Ni Yesu tu abariki, iye kumshika yafaa sana. Mbona,